Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa tuliyonayo.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti iko mbele, anatupwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi, kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu, ndugu zangu katika imani, leo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea na kukumbushana katika darasa letu la dini, katika kipindi chetu ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu, ikiwemo mambo ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichopita tulikuwa tunakumbushana faida, thawabu, ubora unaopatikana ndani ya adhana. Tukakumbushana mambo mengi na namna wanadamu zama tulizonazo wanawadharau waadhini. Yaani imefikia baadhi ya sehemu watu wa dini hawana thamani ya aina yoyote kwao, kianzia muadhini, imam, mwalimu wa chuo au mwalimu wa madrasa, yani wanakuwa hawana chochote lolote mbele yao. Kwa sababu gani Waislamu? Baadhi ya familia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze pamoja, wamezama katika dunia wenyewe wakiwa na mabinti zao, wanapotaka kuolewa, akileta posa mtu wa dini, akileta posa Bilali mtoa adhana, familia inakaa chini inajadili hili jambo. Kweli mama fulani ukubali au unakubali binti yako aolewe na yule mtoa adhana? Si mkosi huyu umeingia ndani ya nyumba yetu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Mtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema jambo hili kwamba muadhini anapokuja nyumbani kwako kutaka posa, halafu unasema wewe mzazi au familia kwamba huyu ni mkosi, hii ni balaa. Mtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi kilichotangulia tuliona namna gani anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliopo duniani, miongoni mwa watu hao ni wenye kutoa adhana, ni mabilali misikitini.
Hao wanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inafikia Muislamu, mtu ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, anakuja nyumbani kwako ili amuoe binti yako, unasema ya kwamba hapana, hii ni balaa, huu ni mkosi, hii ni nuksi imeingia ndani ya nyumba yetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ni msiba miongoni mwa misiba mikubwa. Itapofikia katika nyumba ya Waislamu, anakuja mtoa adhana anataka posa, halafu wanamkatalia, ananyimwa posa kwa sababu kazi yake ni kutoa adhana msikitini. Huyu ni lofa, ni fakara, ni fakiri, ni maskini, hana lolote, hana chochote, hafai kumuoa binti yetu. Itapofikia Waislamu wanasema maneno kama haya, hii ni hasara, ni hasara na ni msiba uliokuwa mkubwa. Mtu anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kwako, halafu unasema kwamba ni mkosi, ni balaa, ni nuksi. Wapo watu tunawafahamu kwa majina baadhi ya mikoa. Allahu akbar. Mtoa adhana anakwenda katika nyumba ya Waislamu, kuna mabinti, anawaambia kwamba mimi ninataka kumuoa binti yenu, lakini anafahamika kwamba kazi yake ni mtoa adhana, anakataliwa. Hata binti mwenyewe anakataa kwamba ataonekana katika mabinti wenzake hafai, hana lolote, hana chochote, ni lofa, amekubali kuolewa na muadhini. Huu ni msiba wa Islam. Yaani afadhali binti yako abebeshwe mamimba, azae watoto wa nje ya ndoa, watoto wa haramu, kuliko kumwozesha muadhini. Ndio unaona raha ulee watoto wa haramu nyumbani kwako. Huu ni msiba ndugu zangu Waislamu. Wazazi, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapeni nafasi watu wa dini katika majumba yenu. Hawa ndio ambao wanafaa kuwaoa mabinti zenu, watawaweka katika mstari ulionyooka. Ndugu zangu katika imani, tumuokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaendelea ndugu zangu Waislamu na kukumbushana, kuelezana ubora wa wale ambao wanatoa adhana. Mbele yetu kuna hadithi ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardah, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha kana ar-rajulu bi ardhin fiyin fahanat as-salah falyatawadda, fa in lam yajid ma'an falyatayammam, fa in aqama wa salla, fa in aqama salla ma'ahu malakahu, wa in adhana wa aqama salla khalfahu min junudillahi ma la yura tarafahu. Allahu akbar. Hadithi kaipokea Abdurrazzaq katika Musannifu Abdurrazzaq, na vile vile Imamu Tabarani katika Mujamul Kabir, na vile vile Ibn Abi Shayba katika Musannifa, na vile vile Sahahu al-Albani rahimahullah katika Sahihu Targhib wa Targhib. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea Salman al-Farisi, sahaba mtukufu kutokea sehemu za Faris. Kisa chake cha kuslimu ni kisa cha ajabu, Ni kisa ambacho ni kirefu, laiti tukikizungumza tuwezi tukakimaliza katika huu muda mchache. Ndugu zangu katika imani, amepata tabu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuongoza katika sirati mustaqima, katika njia iliyonyooka, mpaka akawa katika maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hali ya kuwa kabla ya kuslimu kwake wazazi wake na familia kwa ujumla walikuwa wanaabudia moto majusi. Allahu akbar. Angalia akili ya mwanadamu namna ilipofikia. Mwanadamu anachukua mshumaa, anawasha moto, halafu ule moto ndio anauabudu na kuwa Mungu wake. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Moto ambao unauwasha na mkono wako, tena unakuwa ndio Mungu na uabudu huyu moto. Angalia wanadamu walipofika. Wengine wanachukua sanamu, anachukua mti anaukata, ule mti anauchonga, inakuwa ni sanamu. Alafu sanamu lile analiweka mbele, lile sanamu ndio linakuwa Mungu. La ilaha illallah. Akili iko wapi mwanadamu ya kufikiri? Kitu ambacho unakitengeneza na mkono wako, mti unaofahamu huu ni mti fulani, unachukua panga, unachukua shoka, unaenda unakata, alafu unatengeneza ile sanamu, unalipaka rangi, unatengeneza ka mkono, unatengeneza ka mguu, unatengeneza ka kichwa, unatengeneza tu masikio, halafu baadaye ile sanamu unaliweka mbele, linakuwa ndio Mungu wako. Akili ya aina gani hii? Wengine wanaabudia jua. La ilaha illallah. Jua linapochomoza asubuhi, mtu ndio analiabudu. Mungu umetoka, Mungu nisaidie katika hii siku ya leo, kuanzia hivi sasa mpaka jioni, nishinde aliyekuwa ni salama, unikinge, unihifadhi na vitu vibaya. Jua mtu analiabudu. Wengine wanaabudu mwezi. Jua linapozama mwezi unakuja, wanasema mwezi tunakuabudu wewe, ndio Mungu wetu, angalia ulivyokuwa mzuri. Ibada ambazo zilikuwa zinafanyika na watu wa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Watu walikuwa wamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna watu ambao walikuwa wanaabudia jua, wengine wanaabudia mwezi, wengine wanaabudia nyota. Angalia wanadamu. Na zama tulizo nazo, watu ambao wana madigrii, watu wana madigrii, wamesoma, wanafanya mambo makubwa makubwa duniani, lakini unakuta anaabudia sanamu ndio Mungu wake, sanamu ndio Mungu. Hii ni hasara, ni hasara iliyokubwa kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda. Alipoona haki akaifuata mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuongoza katika njia iliyonyooka na akafa katika Uislamu. Ndivyo unavyotakiwa mwanadamu, unapoona haki popote pale kwa yoyote yule, fuata haki. Usimwangalie yule mtu, usimwangalie yule mtu, huyu ni nani ambaye amesema haya maneno. Usimwangalie msemaji, angalia yale maneno ambayo anasema. Hata kama maneno yanasemwa na kafiri, kama yanasemwa na kafiri, we Muislamu, ikiwa kafiri kasema jambo la haki, jambo la kweli, Muislamu chukua ile haki hata kama inatoka kwa kafiri. Tunafahamu hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, hadithi ndefu kidogo. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, alipewa kazi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kuhifadhi zakatul fitri. Store zaka zipo pale. Asa Abu Huraira radhiallahu anhu kila kifungua mlango anakuta zaka imepungua. Anajiuliza, nani ambaye ana tabia kuja kudokoa hapa? Siku moja akasema ya kwamba leo nitakaa zamu niangalie nani ambaye ana tabia kuja kuiba.
Akaona kitu kama katoto hivi kanatambaa kanapita chini ya mlango, akakamata. Kumbe ni sheitani amejibadilisha katika yale maumbile. Hadithi ni ndefu kidogo, ikaja mpaka mwisho. Sheitani akamwambia Aba Huraira radhiallahu anhu wa ardahu ya kwamba nataka nikufundishe maneno ambayo ukiyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda kutokana na mashaitani, na wala mashaitani hawatakurubia nyumba yako. Sema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Suratul Baqara aya 255. Shaitani alayhi lana anamfundisha Aba Huraira radhiyallahu anhu arda kwamba haya maneno ukiyasema shaitani hatakurubia, hatakukurubia, atakuwa mbali na wewe na wala hatofika katika nyumba yako. Aba Huraira anaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia haya maneno. Nini atasema Mtume sallallahu alaihi wasallama? Anamsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamsapoti kafiri, anamsapoti mshirikina Ibilisi alaihi laanatullah, anamsapoti kwa maneno aliyoyasema. Anasema sadaqaka wa huwa kadhube, amesema kweli japokuwa ni muongo, lakini kwa haya kapatia. Kapatia. Ayatul Kursi ni kinga, hisnul azim, hisnul hasin, ni kinga madhubuti. Soma Ayatul Kursi asubuhi, soma Ayatul Kursi jioni, soma Ayatul Kursi kabla ya kulala. Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda kutokana na mashaitani, kutokana na wachawi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kapokea Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda, ya kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana ar-rajulu bi ardhin fiyin, mwanadamu atapokuwa katika ardhi, atapokuwa sehemu, muda wa sala umefika, muda wa sala umefika, fahanati sala, wakati wa sala ukaingia, yupo jangwani, yupo shambani, ni yeye peke yake, wa pili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika aliyokuwa nao. Faliyatawadda, atawadhe. Muda wa sala umefika, tawadha. Fa in lam yajid ma, hamna maji, faliyatayammam, atayammam. Maji hamna, tayammam. Tulikumbushana katika kipindi kilichotangulia namna ya kutayammam. Kutayammam ni kutumia mchanga, swaidan tayyiba, mchanga uliokuwa safi. Na sio kwamba mtu umekosa maji halafu unatayammam kama unavyotawadha. Kwa maana unachukua mchanga unafanya hivi mara tatu, alafu unachukua mchanga unaweka mdomoni na kwenye mapua, unachukua mchanga unaweka usoni. Hapana. Dini yetu wallahi ni dini ambayo ni yusr, ni dini ambayo ni nyepesi, hamna uzito hata kidogo. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu yusr, dini ni nyepesi. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo ni nyepesi sana, na yeyote ambaye ataleta uzito katika dini, Sio dini imemletea uzito, hapana. Yoyote ambaye ataleta uzito ndani ya dini, dini itamshinda. Dini yetu ni nyepesi. Sali umesimama, huwezi kwa sali umesimama, unafanya nini? Hamna kusali, hapana, sali umekaa. Mimi kukaa siwezi, hamna kusali, hapana, sali umelala. Allahu akbar. Hata kulala wakati mwingine siwezi nikaelekea kibla kutokana na hali yangu, sali hata kama hukuelekea kibla. Allahu akbar. Huu ni wepesi wa dini yetu ya Kiislamu. Unatayamam, hamna maji, tayamam. Namna ya kutayamam, unatafuta mchanga ambao ni mzuri, unapiga chini mara moja, pap. Ukishapiga mara moja, unapandisha viganja vyako, unapuliza ile vumbi, alafu unapaka usoni, na kitanga cha mkono wa kushoto unapitisha hapa na hapa, unapitisha hapa. Umesha tayamam, umeshakuwa na udhu, unajiandaa na kusali. Angalia wepesi wa dini yetu ya Kiislamu. Sasa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, muda wa sala ukafika, mtu akatawadha, hamna maji, akatayammam, akatumia mchanga. Baada ya kutumia mchanga, fa in aqama salla mahu malakahu, mtu ambaye yupo sehemu jangwani, shambani, porini, muda wa sala umefika, akatoa adhana. Baada ya kumaliza kutawadha akatoa adhana, halafu akutoa adhana, muda wa sala umefika. Baada ya muda wa sala alafu akatawadha. Baada ya kutawadha akakim sala, hakutoa adhana, akakim sala, halafu akasali kile kipindi. Mtu akifanya hivi anasali na malaika wake. Mwanadamu ambaye muda wa sala umefika akatoa adhana, hapana. Mwanadamu ambaye muda wa sala umefika akatawadha, baada ya kutawadha akakimu sala, halafu akaswali, anasali pamoja na malaika alionao mwilini, anasali na malaika alionao mwilini. Lakini muda wa sala ukifika, akitoa adhana na akakimu sala, anasali nyuma yake na junudullah, na majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanasali nyuma yake. Hao majeshi mala yura tarafahu, ukiangalia mwisho wake hauoni. Allahu Akbar. Unaangalia kiumbe wa Mwenyezi Mungu, urefu wake unaishia wapi hauoni. Faida ya adhana Waislamu, adhana, muda wa sala umefika, umetawadha, umetoa adhana, umekimu sala, fahamu ya kwamba unasali na watu ambao mwisho wao hauoni, hauonekani. Allahu Akbar, hauonekani. Hadithi ambayo ni sahihi, mwisho watu hauonekani. Hii ni faida ndugu zangu Waislamu inapatikana katika adhana. Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, wazee wakina bibi ambao wanapenda kwenda shamba, muda wa sala umefika, msiachi kuswali. Isiwe kama yale mambo ya zamani, mtu anaenda shamba alfajiri. Kabla ya alfajiri mtu anaamka anaenda shamba, anatoka shamba baada ya sala ya alasiri ndo anarejea mjini. Anaporejea amefika ni magharibi. Mtu anaoga, akimaliza kuoga anaanza kulipa alfajiri, analipa dhuhuri, analipa alasiri na ile magharibi. Hapana, huko huko shamba huko mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wajuilat liya al-ardhu masjida, Ardhi ni sehemu yoyote ile unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu yangu Muislamu, upo shambani kwako, ikiwa unalima mpunga, mihogo, maharage, mchele, una miti ya korosho, upo shambani huko umejenga kajumba kako, muda wa sala ukifika, toa tawadha, toa adhana, kimsala, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataswali nyuma yako viumbe wa Allah tabaraka wa Taala, viumbe wa ajabu. Allahu akbar. Na adhana unapotoa, kama tulivyoona katika hadithi zilizotangulia, sauti yako inaposikika, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile sauti, vyote ambavyo vimesikia, ikiwa ni wanadamu, ni majini, ni wadudu, ni wanyama, miti, vyote vitakutakia ushahidi siku ya Kiyama, vinakuombea msamaha. Vitu ambavyo ni rathbi na yabis, vitu ambavyo vimekauka, vitu ambavyo vina unyevunyevu, vitu ambavyo vina majimaji, vyote vinakuombea msamaha wewe mwenye kuadhini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo adhana, adhana, adhana ina faida kubwa katika kwa Muislamu, faida kubwa. Ndio vile mtu anaweza akajiuliza, na mwanamke anaruhusiwa kuadhini? Baadhi ya vitabu wameeleza ya kwamba mwanamke haruhusiwi kuwatoa adhana, lakini kuna kitabu kinaitwa Ikhtiyarat al-Fiqhiyya lilimamu al-Albani rahimahullah, kaeleza ya kwamba mwanamke anaruhusiwa kutoa adhana, na akaweka ushahidi athari za kina Bi Aisha na Ummu Salama radhiallahu anhum, kwamba walikuwa wanatoa adhana. Kwa hiyo ni vizuri mwanamke kutoa adhana ili apate hii fadhila. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu tunakuomba tufishe alikuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu aongoze mabinti zetu. Mwenyezi Mungu aongoze wake zetu. Mwenyezi Mungu aongoze vijana wetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe mwisho mwema. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kijacho insha Allah tutaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo katika dini yetu. Kwa haya machache nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana wanapokimu sala, basi maamuma akiwa msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo,